The status of your program, of what is the progress to date vis-a-vis the time elapsed. Yes, come. What is the progress? Eh? Ah, okay.
Mambo mengine that is profession za watu.
Sir, I for this, if for this project management and ESMP, we have this document at our office. Maybe when we separate someone to explain it, someone here,
Ah, okay. Jamani, yeye kina Zawadi. Tuwe tuna nani basi? Mimi na sitapenda sasa hivi. Hapo kuna hoja inakuja. Huyu anasema kuna vitu vingine viko ndani. Je, to separate? Yani anasema kwa mfano SMPs kuna vitu vingine. Je, should we go in group or tugawane, wengine waende wakaangalia vitu vingine like this?
No, maybe go as a team.
Twende pamoja.
Yeah.
We'll be going together. Sawa?
Okay.
Yeah. Yes, explain. First start, give us the program of work. No, the progress first. What is the percentage vis-a-vis the time elapsed? And you give us the reason. If you are ahead or you are behind the shadow, you give us the reason.
Okay. Now for this is package 9, Mutoni side.
Yes.
Actually, the progress, total progress we done 24%.
Yes.
And of course, now depending on time, we follow the contract. The
No. Wait. What is the how much?
24. 24.
What is the actual plan?
The actual is how much?
Yeah, actually.
24.
24.
Yes.
24.
Plan 45.
What is actual? Plan.
The actual is 24. Si ndio? 24%. The time elapsed?
I think now
We are half in the project.
you maybe four, yeah, 50%.
We plan
50?
Percent.
Mhandisi, how much?
Huko hapa na huyo.
50%.
Yes.
50%, yeah.
50%. 50% of the time has gone.
Yes.
You have only done 24%.
Yes.
Can you give us a reason?
I think the big reason is now, as we said since
Remove that first. Toa kwanza hiyo. Remove that one.
No, I cannot.
Okay.
Sorry. Of course, as we know, since last year, I think October until now, what is we have raining. This is big reason. It's a big challenge for us. Can process the set as we know we can say set even a lot of water set. This is the main reason for our delay. But we also have our plan. If in the future we have good weather, we can finish our project.
Mhandisi, wewe ndio mtaalamu mshauri.
Na naomba aje.
Nani njoo? Yani let us be very sincere. Na bahati mbaya sana kwa kweli sisi hatukutegemea sana hivi vimulika na sio target yetu. Kwa kweli sisi target yetu ni kazi, hatuwazuii, lakini sio motive yetu. Lakini tunataka kuwa very sincere. Hebu tuambie mhandisi, hawa wako 24, 20, only 24%. Sababu wanasema ni rain. Wewe unasemaje?
Mimi kwangu naweza kusema sio rain pekee.
Hebu ongee basi kwa sauti.
It's not only rain. I think also the equipment has been a challenge. We have three sets of roads, eh? Part 1, part 2, part 3. Up to date, we have only started part 1. Part 2 and part 3, we've not yet done anything. And the challenge is on roads.
Part 2 and 3 we have not yet started. Part 1 we have not started. Part 2 and 3 only clearing and grabbing.
Clear and grabbing, and part 2 we have another additional this temporary market because some of the construction
That's it. That's on the market.
Yes.
It's not on the roads.
Yeah.
Let me tell you, okay, hebu eje kama nyie mnasemaje? Nyie mnaipimeje hiyo sababu yao? Hebu yani very seriously. Yani tukitoka hapa hatua yoyote tunayotaka kuchukua tunaichukua. Yoyote. Mnasemaje? Mnasemaje nyie huku mnakubaliana na rain issue?
No, rain issue is not true.
Yeah, mhandisi.
Yeah, sio sababu ya.
I think another problem he has, and what I admitted yesterday, is about the cash flow problem. Isn't it?
Okay.
There's the problem of cash flow.
On Monday we had a high-level management meeting with
We called it high-level management meeting. They admitted that they have problem of cash.
And in the meeting we told them that we paid you advance payment, and the percentage of advance payment and the way you have used advance payment for package 9 does not correlate.
It's not corresponding.
So they say that when they were paid, all the VAT was taken by the government. I don't know whether that was true or not.
Director anakuja, director wao David Zulu angekuwepo, lakini but we have this statement to you.
David Zulu.
We have this statement to you on behalf of the government. We are not happy. And we are thinking as the government, what is the proper step to be taken to you? What are you doing? We are taking as a sabotage. Not in a simple word. We are taking it as a sabotage. And we are going to report that one in a very, without contradiction of word, that you are sabotaging our project, you are sabotaging our program, you are sabotaging our development. And no one is ready to accept that one. And we are going to assess, Mhandisi, we are going to assess if the reason is you, you are going to be reliable, you in personal. Kama wewe ni tatizo, tutakuondoa site na ni leo leo. Kama inahusiana na CRJE, as a CRJE, it will be for CRJE. Nani ndugu zangu, this is the time ya kuweza kusaidia kusimamia hizi kodi za wananchi wetu, kwa sababu kwa kuchelewa wao kutengeneza hizi barabara sio tu kwamba wanafanyeje, wanawadhulumu wananchi. What you are doing is very bad. It's very bad, I'm telling you. Because once the road is completed, it has so many contributing factor to the development. It is the catalyst to the development. Now, by you doing that, it means we can charge you some certain money, or certain we can fine, we can penalty you for sabotaging our development. We nani? Wewe. We are so serious. I'm telling you. Don't look me on my face as you looked me yesterday. I'm telling you. This is a very different day. Kwa kweli, kwa CRJE hakuna excuse, na tunatakiwa nye PIU kama team tukubaliane tunawachukulia hatua gani very correctively na tuidocument. Hatutaki tena ujinga. Yes.
Also, when you are saying the excuse of rain also is not very acceptable because we have some other projects that are going on. They are quite far. Others are more than 50%. They are working on the same area. So you tell us, what are you going to do so to catch up with the lost time?
Just now I say once we rainy season finish, because now we are doing set work. For example, like part one, we plan start the work of concrete work, but the big challenge if raining. So once not raining, we will add more team people for our site work. Then can be stand. I think for this package we can finish it on time. It's not a big challenge.
No. Of course, I know we of course we behind the schedule.
Mimi nawasikiliza nyie, nawasikiliza.
Are there some works they can do without this rainwater?
Nani Zawadi? Comment yako?
Rigid pavement another.
Mimi nafikiri tucheki program yao sasa hivi tunaendaje, kwa sababu wako behind the schedule na challenge ya mvua, sio kwamba mvua inanyesha siku zote, ni mvua ya juzi tu ambayo haina effect yoyote kwenye project. Kwa hiyo tuone program yao wamejipangaje ili kucatch.
Hakikisha wanamaliza hii kazi, lakini unajua nakubaliana na wewe, lakini unajua program wakikuandikia hivi, haya makaratasi ni ya uongo. Yaani uko sahihi 100% technical, lakini tunatakiwa ku assess beyond. Yeah. We need to assess beyond this. If for more than 7 months, for more than 7 months, and remember the contract was signed, it was during
I see.
It was a dry season.
Dry season.
It was last year, almost June.
They were supposed to push it ahead.
There was no rain from June, July, August, September. The rain has started retro in October.
In October.
And now you are capitalizing on the rain. That cannot be acceptable. Mr. David, we were waiting for you. We have been sent by the government purposely, very strongly, beyond the contradiction of word. We are not happy with you. And we are sorry to speak that. We are looking a proper and the correct measure to be taken to UCRJE, because this is now, it is only 24%. The situation is not complicated. It's not, it's different from other packages. Package 9, no money, no many issues related to PAP, to RAP, or whatever. Even the relief features almost is good. But the status of the implementation is disappointing. Disappointing and it's paining. We are on behalf of the poor Tanzanian. This is the money from the poor, poor Tanzanian who are paying the kodi to construct this. And if we want to be fair to our nation, and we are doing this on behalf, and we accept this, we'll be punished. If not by these people, by God. We are not ready for that. Therefore, sincerely, we are not happy unless otherwise you give us a promise or you give us a way to change us from this direction. This is the government statement. I'm not talking here as Edward. It's like you are here. Mr. David, what can you say? The situation is totally worse. We don't want to miss word. It's totally it's worse. And if we are going to accumulate this at the end of the day, because you know we have been strictly, this time there will be no even a dot extension. Mr. David, you know, this year is the election. It's election year. What message do you want? What message are we sending to the community on behalf of the government with your situation? Jiweke wewe mwenyewe kwenye hiyo position. Put yourself on that position.
Okay, thank you. We had a meeting before yesterday in the DNHD office. Yeah, please compare to the program, this project.
Sorry, can you raise your voice, please? Voice.
Raise the voice. Yeah.
Yes, I see this project is a little bit late. Our engineer, I mentioned already. But anyway, we have found a way to overcome all the challenges to expedite the progress on site.
to finish the work, and I try to finish the work within the contract.
But why are you doing like this, Mr. David? Why are you doing to us like this? Why are you doing like this?
There are some challenges we meet. What our engineer mentioned already, we are also try our best to overcome the challenges.
No, but the challenges mentioned, they are not that much concrete to convince us that that's why you are of that stage. You can imagine 50% of the time has elapsed. Now you are still 24. There's no concrete reason which just might hinder you to just go at least 50 or 40 or so. It's not acceptable, as my colleague has just said. This is not acceptable. Try to see the way you can persuade us to make sure that you are going to meet and you do our work as desired. And we have not seen the concrete reason which can persuade us to understand you, unless otherwise. But otherwise, you'll be penalized accordingly.
Yeah, build the road is truth for the past from last October, beginning of October, up to now, almost every week rainy. This is the most challenge. But you, yes, I heard you say, how about the beginning? Yes, after we took over the site, there are so many, this is the compensation, demolition. After that, and then we started working, and then even now there are 14 roads, there are 6 roads updated.
Let me tell you, Mr. David, you are age enough.
Yes.
We respect you with your age. We respect you by professional. Let us maintain the respect. You see, Mr. David, let us maintain that status of respect. Don't take us to the other side. The only thing we are telling you, there is we don't accept this reason. Don't explain that reason anymore because it's not a reason.
Compensation ifanyike.
Why? Because the same time when you were given this, we gave also other contractors, and they are smaller than you. They are ahead of you. Rain, it was raining only here. It just came this way. It's not. Everything which we did to you, we did also to others. They are ahead. Therefore, we cannot explain that one. The only thing, let me tell you, Mr. David, this is very strong. This is very serious. And it has been gone to the stage that you are sabotaging our development in purposely. You see, if it goes to that extent, of course you can have some whatever, but that is not good. This is not acceptable, Mr. David. I'm telling you. For any reason, it's not acceptable. And we are not accepting any. We are giving you now, we are giving you the last chance. Let me tell you, we are giving you the last chance. We are giving you the last chance. A polite last chance warning. A diplomatic one. We are giving you the last chance. The time we come, whether rain is raining or the sun is shining, we shall not ask that questions. The only thing we need, the project to be ahead of the project. We are just giving you 1 week, 7 days from today. We'll come back. Today is Thursday. The next Thursday, we shall come back. Therefore, today, we will not go to any of your project. Any. We are totally disappointed. We will never touch any part of your project. We shall come back on Thursday. Now, I think we are fair enough. And if you want to test. By Thursday, bring us the same reason. So, yes.
Sema labda nataka niongee kitu kimoja. Kwanza nikushukuru Edward kwa kuwa mkali. Kiukweli sisi wenyewe tulikuwa disappointed kabisa yani, kwa sababu kama tumesaini mkataba mwezi wa 6 na bahati nzuri tuliamua kufanya in public. Hii kitu tulikifanyia uwanjani pale, uwanja wa Sifa. Sasa watu wanapoona hakuna kinachoendelea ni mambo ya kiuni. Kuna tatizo ambalo naliona hapa kama alichosema nani engineer hapa, wana problem labda ya cash flow ambao sasa sisi kwetu haituhusu.
Sawa sawa ya.
Kwa sababu kuna mpaka sasa hivi hawana staff wa kutosha. Ukienda huko kazi inayofanyika na inafanywa na watu wachache sana ambao mradi ni mkubwa sana. Umeona? Lakini la pili ni nafikiri umesikia hapa wanaongelea issue ya compensation. Sisi tulishafanya compensation. Wao watakiwa watuulize sisi hapa pana changamoto gani, kwa sababu kuna nyumba tumefanya compensation lakini hawavunji, hawajavunjwa, hawajatushirikisha.
Ayavunja
Na wao wanachokifanya wana divert. Na ndio maana jana nikasema tuonane nikuoneshe baadhi ya maeneo ambako sasa barabara yani baada ya kukaa smooth barabara inapinda pinda. Unaona? Sasa hilo sasa sijui mnaliwekaje. Unaona?
Okay, kwa mtazamo wangu na ambao wewe kama sehemu ya serikali, mi nadhani hilo la fidia na watu ambao wamelipwa, wewe pia una knowledge ya kwamba wamelipwa.
Ndio.
Hiyo inatakiwa kushirikiana sisi kama serikali. Kwa hiyo wewe kupitia ofisi ya kata una mamlaka ya kutoa notice.
Kabisa.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa utoe notice, na ikifika sehemu ya wanatakiwa kuvunja, tuna nani, utatuita au unaweza kutumia hata haya magreda yaliyoko huku
Hawa wenyewe hawa
Hawa wanaweza kavunja.
wanavunja. Kwa hiyo wewe sasa ndio
Yeah.
wajiridhishe tu.
na wewe ndio tunafurahi sana sisi kufanya kazi nani na huku kwa sababu ya nani yako ya ushirikiano wako.
Sasa.
Kwa hiyo wewe upitia viongozi wa serikali za mitaa, kwa sababu tulipokuwa tukilipa zile fidia tulilipa kwa
Ushahidi upo. Na nyinyi mnawajua watu wenu.
Viongozi wote
ushahidi wa viongozi wa serikali za mitaa,
na list wanayo.
Okay.
na wale viongozi wa serikali za mitaa tuliletea pia list ya watu wote waliolipwa wanayo.
Okay.
Nyie mtusaidie kuhakikisha mtu yoyote ambaye hajavunja anavunja, na kama hakuvunja mtu
Ambaye anavunja. Kama mmeshindwa nyinyi.
Okay, mimi nakuelewa. Nafikiri naomba mtusaidie kitu kimoja.
yes.
Actually tuna changes ya wenye viti wa mitaa, lakini pia tuna changes ya watendaji.
Sawa.
Sawa.
Okay.
Tumejaribu kutafuta hiyo nani ya compensation, hatujaiona.
Ah,
Ndio maana hata jana nilikwambia naomba tupate ile structure.
okay.
Tukipata ile structure itatusaidia. Lakini la pili la mwisho, tuna barabara mbili hazijaguswa kabisa. Tuna barabara tumefanya compensation kwa Dosa, tuna barabara ya Islamabad ambayo iko Bustani. Hazijaguswa kabisa. Sasa sijaelewa, je, hizo barabara zimeondolewa? Na kama zimeondolewa, je, hela ya serikali ambayo tumefanya compensation kwa watu Ndio.
Hapana, hapana mheshimiwa diwani, kwa Mtoni hatuna barabara yoyote sisi hadi sasa ambayo tumeiondoa, na hatuna taarifa yoyote Mtoni wa barabara ambayo imekwama kutokana
Ndio. Okay. Okay.
Na jambo lolote.
na fidia.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo tushirikiane, tusaidie kwa nafasi yako, nadhani tusaidie kama taifa kuhakikisha wale watu wote ambao wamelipwa fidia wanatoka.
Sawa. Hilo halina shida. Mimi nafikiri cha kwanza.
Wewe unachokisema, kama unataka kitu chochote kutoka pale ofisi ya mkurugenzi, tuwaambie chochote, sisi tutafanya.
Okay, haina tatizo. Mimi nafikiri kwa hiyo unaniruhusu sasa niende na hawa mabwana nikaoneshe zile barabara ambazo hazijafanyiwa
Leo leo,
Hata saa
kazi.
sio kesho.
baada ya sasa hivi.
Okay.
Au na wao watuambie hizo
Leo leo.
Sawa. Sawa.
barabara hawajaanza kwa nini au kwenye hawazijui?
Hii tumeshayo ni general issue, hiyo ni general case, hatuhitaji na kurudia.
Hayo kwa sababu mimi nafikiri mimi nitaenda nao. Sababu uzuri mimi nimekuwa nikigombana nao mara kwa mara kwa ajili ya kufanya kazi iende kwa speed.
Hata sisi tunaenda huko.
Na ndio maana nikafika sehemu nikaona sasa ni bora nilete taarifa kwenu. Naona kwa hiyo mimi nafikiri kwa tutaenda kuona nao, tutaenda kuangalia kama watasema nini, then narudishia majibu yenyewe.
Yeah, tumeomba yani leo package 9 hatupiti kwenye site yoyote.
Okay.
Hiyo tunaishia hapa.
Tunaishia hapa.
Kwa sababu
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hiyo one week kwa sababu watatusumbua tu.
Yani hatupiti, yani tumeireject. Yani tumeireject taarifa yao na kazi yao yote. Tumeireject taarifa yao na kazi yao yote. Sasa sisi tutakuja Alhamisi.
Sasa. Okay.
Tutakuja watuonyeshe kazi tutakayokuwa tumeikubali, tutaenda kuikagua. Kama hatutakuwa tumeikubali, tutamalizana hapo hapo Alhamisi, hapa hapa ofisini. Yani hiyo mamlaka tunayo. Yani hakuna anayeweza kutusumbua. Basi.
Mheshimiwa, habari za maendeleo.
Yeah. Salama.
Nafikiri mambo yanaenda vizuri. Lakini tumeona picha
Yeah, I'm sure yani wako chini sana.
anaweza na akili ya kulingana ambao unajua mkizoeana mimi na wewe tukizoeana hivi hatusimamiani sana, ndio maana wanaona aibu.
Yeah, of course ndio ndio changamoto. So share.
Lakini with this situation
We need to go there are some two roads I think you are road that Dosa Dosa na Islamabad Road. Yeah. Also there is Dosa. We need to go to check then.
Let's check the list.
No, I didn't go with them. They want to go maybe 7.
Sasa mimi nafikiri
Tuletee list ya barabara.
Have you mentioned about the when they already payment for
Alafu
payment.
We have 1 month.
Okay.
1 month, last month issued payments and here now not yet sent to bill, right? Then to bill you another 1 month means 2 months can pay.
Okay. Au of course
Ngoja niulize kitu kimoja. Nasema ile sehemu pale ambapo mtaro tumeudivert kidogo. Wale watu wamelipwa. Wale wote wamelipwa. Wale wamelipwa.
Tumeshalipa barabara.
Sasa mbona wale
Na ndio maana mimi ninachohitaji tupate, tumwambie ndio mwambie atuletee zile design. Wale wote waliolipwa. Mtu amelipwa na hajabomoa. Kwa mfano kuna ile kona, umeona ile kona kule kuna sehemu kuna shimo moja ile. Ile nyumba kwenye kona imelipwa.
Dani Kaboma, tutakukumbuka siku zote wewe. Ah, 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 ah. Icon TV namba moja, Icon TV kwa habari zote. Yeah. Ah, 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 ah. Lo, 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 ah, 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 ah.
Dani Kaboma, miaka 4 umepambana mpaka leo hii, we ndio mwamba tena shujaa. Icon TV takukumbuka wewe.
Ah, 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 ah. Icon TV milele. Ah, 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 ah. Habari zote. Ah, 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 ah. Na Dani Kaboma. Ah, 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 ah. Icon TV. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.